Wa Ukuta na mauaji ya polisi wanne yaliyotokea Mbande Temeke. Manake hii ndiyo hoja iliyotolewa jana na jeshi la polisi. Kama alivyosema katibu mkuu, sisi Chadema hatuhusiki kwa namna yoyote ile na mauaji ya askari polisi yaliyotokea Mbande, na wala operesheni Ukuta na mikutano yetu ya ndani na ya nje ambayo tunaifanya na tutaendelea kuifanya haina uhusiano wowote na mauaji ya askari wetu. Ukweli ni kwamba hata jeshi la polisi lenyewe jana mpaka sasa hivi hawajasema wanamshuku nani, nani ni suspect wa mauaji ya Mbande. Hawajatuambia sababu za mauaji hayo ni nini. Upelelezi hata wa awali tu hakuna. Katika mazingira ya aina hii unahusishaje operesheni Ukuta na mauaji ya jeshi la polisi? Kama huku sio kutafuta vijisababu vya kuhalalisha utawala wa kidikteta katika nchi yetu ni nini? Hilo la kwanza. La pili, naombeni sana waandishi wa habari tujiulize maswali machache tu kuhusu hilo tukio la mauaji ya polisi na uhusiano wake na Ukuta. Kama mtakumbuka, mara tu baada ya askari wale kuuawa, kwa mujibu wa vyombo vya habari, ndani ya muda wa nusu saa, ndani ya muda wa nusu saa baada ya askari kuuawa, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba alishafika kwenye eneo la tukio akiwa amevalia sare rasmi za jeshi la polisi. Waziri Mwigulu Nchemba amefika ndani ya nusu saa. Mkuu wa jeshi la polisi Inspekta Jenerali Mangu hakuwepo. Naibu mkuu wa jeshi la polisi Abdurahman Kaniki hakuwepo. Huyu mkuu wa mafunzo na operesheni aliyetupiga marufuku ya mikutano jana hakuwepo. RPC wa Dar es Salaam hakuwepo. Ma RPC wa hii mikoa mitatu ya kipolisi ya Dar es Salaam hawakuwepo. Ma RCO wao hawakuwepo. Ma OCD hawakuwepo. Lakini waziri wa mambo ya ndani akiwa amevalia sare za jeshi la polisi, ndani ya nusu saa baada ya mapolisi kuuawa yuko pale. Nani aliyempa taarifa kwamba mapolisi wameuawa? Na nani huyo aliyempa taarifa? Kwa nini hakutoa taarifa kwa IGP Mangu, kwa Deputy IGP Kaniki, kwa RPC Sirro, kwa RCO Wambura, kwa maOCD? Kwa nini wakuu wa jeshi la polisi wa nchi wa kanda ya Dar es Salaam na wa wilaya zake hawakupewa taarifa ili waweze kwenda na waziri wao? Ilikuwaje? Ni kitu cha kawaida? Ni kitu cha kawaida kwa waziri wa mambo ya ndani kwenda kwenye eneo la tukio baya kama hilo bila maafisa wa jeshi la polisi wanaotakiwa kumshauri? Ni kitu cha kawaida? Ni kitu gani kinaendelea hapa? Alipata wapi uniformu za polisi ndani ya nusu saa baada ya mapolisi kuuawa? Nani aliyempa? Na yeye ni polisi by the way. Kwa nini hakuona umuhimu wa kwenda na washauri wake IGP, Deputy IGP, RPC, hawa wakuu wa jinai? Ni kitu gani kinaendelea? Alienda kuchunguza tukio? Ana ufundi huo? Ni nini hii? Sasa kwa msio ambao mnaweza msikumbuke mambo haya, si mageni sana. Haya mambo si mageni sana. Kihistoria hiki matukio ya aina hii ndiyo yaliyomwezesha Adolf Hitler kuanzisha utawala wa kidikteta Ujerumani mwaka 1933. Adolf Hitler aliapishwa kuwa chancellor wa Ujerumani tarehe 30 Januari mwaka 33.
Tarehe 23 ya mwezi uliofuata wa pili, jengo la bunge la Ujerumani Reichstag likaungua moto. Wakati watu wa zimamoto wanajitahidi kuuzima moto, Hitler mwenyewe na wafuasi wake wa karibu wakafika kwenye eneo la tukio na ghafla wakasema huu moto umesababishwa na wakomunisti na wafuasi wa chama cha kikomunisti cha Ujerumani. Kesho yake akatoa amri, decree inaitwa na wanahistoria the Reichstag Fire Decree. Amri ya moto wa Reichstag ilitolewa kesho yake baada ya ule moto na ikasainiwa na rais wa Ujerumani Hindenburg siku hiyo hiyo. Kwa amri ile, shughuli za kisiasa Ujerumani nzima zilipigwa marufuku. Masharti ya katiba kwamba huwezi ukakamata watu na kuwatia nguvuni bila sababu, habeas corpus, ikawekwa pembeni. Haki ya watu kujiunga na vyama, ya kufanya kazi ya siasa ikawekwa pembeni. Haki ya kutoa mawazo ikawekwa pembeni. Makatazo ya serikali kufanya uspai kwa watu wake, ile haki ya faragha kwenye katiba yetu ikapigwa marufuku. Ndani ya siku moja baada ya moto wa Reichstag, Hitler alishapiga marufuku katiba ya Ujerumani na haki za Wajerumani za kikatiba, haki za binadamu. Na wote mnafahamu yaliyotokea. Baada ya Hitler aliingiza Ujerumani na dunia nzima katika maafa ya vita kuu ya pili ya dunia. Kisingizio ilikuwa ni moto wa Reichstag. Na Hitler alisema kwamba moto wa Reichstag ilikuwa ni ishara kutoka kwa Mungu kwamba sasa umefika wakati wa kuwashughulikia mahasimu wake. Sasa kwa tamko la jana la jeshi la polisi kwamba ukuta unahusika na mauaji ya jeshi la polisi, mauaji ya askari polisi Mbande, hii ndio ishara ya Mungu kwa Magufuli ya kupiga marufuku vyama vya siasa katika nchi hii. Hii ndio ishara ya Magufuli na mapolisi wake ya kukanyaga katiba. Hii ndio ishara ya kukiuka haki za binadamu kwa kutumia kisingizio cha mauaji ya polisi, ambao mpaka sasa hivi polisi hawajasema nani amehusika, kwa nini amehusika, yuko wapi. Hii mauaji ya polisi yanatumiwa kuhalalisha udikteta kama ambavyo moto wa Reichstag ulitumiwa kuhalalisha udikteta wa Adolf Hitler katika Ujerumani ya karibu miaka 80 iliyopita. Huu ndio tunaouona sisi uhusiano wa hili tukio na matukio ya aina hii katika historia. Sasa ndugu zangu, nataka nizungumze la tatu. Nimesema kwamba jeshi la polisi halina mamlaka ya kutoa amri ya aina hii. Sio kwa sheria ya jeshi la polisi yenyewe, sio kwa sheria ya vyama vya siasa, sio kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jeshi la polisi halina mamlaka ya kupiga marufuku mikutano ya kisiasa. Kwa mujibu wa katiba yetu, inapotokea kuna jambo ambalo linahatarisha nchi, jambo linalohatarisha nchi, janga la kitaifa, vita tumevamiwa, mwenye mamlaka, naomba nirudie, mwenye mamlaka ya kuzuia utekelezaji wa katiba, mwenye mamlaka ya kusimamisha utekelezaji wa haki za binadamu katika mazingira hayo ya dharura, imempa Rais wa Jamhuri ya Muungano mamlaka ya kutangaza hali ya hatari kwa mambo, kwa majanga yanayotokea, yawe ya kutengenezwa na binadamu, Yao ya majanga ya asili. Ni rais peke yake ndiye mwenye uwezo wa kutangaza hali ya hatari. Na mwaka 1998 wakati rais akiwa Mkapa, bunge lilipitisha sheria inaitwa sheria ya hali ya hatari, Emergency Powers Act, sheria ya mamlaka ya hali ya hatari. Sasa sheria ya mamlaka ya hali ya hatari imeweka utaratibu wa kufuatwa pale rais anapotangaza amri ya hali, anapotangaza hali ya hatari. Kwanza, rais hawezi kutangaza hali ya hatari mpaka kwanza aombe kibali cha bunge. Aombe kibali cha bunge. Akishapata kibali cha bunge, anaweza akatangaza hali ya hatari kwa miezi angalau mitatu. Ikitokea zaidi inabidi akaombe kibali tena. Pili, athari ya kutangaza hali ya hatari kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya hali ya hatari ni hii: kusimamisha misingi ya haki za binadamu kwenye katiba. Hali ya hatari ikitangazwa, mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani ni marufuku. Sheria ya mamlaka ya hali ya hatari imesema hivi. Huwezi ukaenda mahakamani kudai habeas corpus, ile haki ya kutokukamatwa bila utaratibu. Hizi haki za kibinadamu zilizopo kwenye katiba zinakuwa suspended. Shughuli za kisiasa zinasimama kwa sababu rais ametangaza hali ya hatari kwa kufuata utaratibu wa kikatiba. Sasa tuna tatizo katika nchi hii tangu Mtakatifu Rais Pombe Magufuli aingie madarakani. Anafikiri kwamba akishaongea na Mungu wake usiku, akiamka asubuhi, neno lolote analolisema ndiyo sheria ya Tanzania. Ndio tatizo tulilonalo. Sasa tunaomba tumkumbushe rais na wanaomshauri wamkumbushe, kama rais hapendi mfumo wa vyama vingi vya siasa, na amesema mara nyingi hadharani, kama hapendi katiba iliyopo aliyoapa kuitii, kama hapendi haki za binadamu, kama hapendi ushindani wa kisiasa, aende bungeni akaombe ridhaa, atangaze hali ya hatari, aliambie bunge, awaambie Watanzania, aiambie dunia kwamba natangaza hali ya hatari, siasa ni marufuku, bila kutumia utaratibu huo uliowekwa na katiba na uliowekwa na sheria ya mamlaka ya hali ya hatari. Matangazo ya aina hii, hata kama yanatokana na ushauri wa Mungu, ni matangazo haramu, ni matamko haramu. Amri za jeshi la polisi, hata kama wamenong'onezwa na mtukufu rais baada ya kunong'onezwa na Mungu kwamba apige marufuku mikutano, ni amri haramu. Hazipo kwa mujibu wa katiba ya nchi hii, hazipo kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Na sisi Chadema hatuwezi kukubali kuongozwa kwa amri haramu. Tutaongozwa kwa amri halali, amri zinazotolewa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria husika za nchi yetu. Sasa mwisho, naomba nimalizie kwa kusema, baada ya kutafakari yote haya, inakuwaje ukuta? Septemba mosi inakuwaje? Septemba mosi iko pale pale. Septemba mosi iko pale pale. Tumewaelekeza viongozi wetu wa ngazi za chini, ngazi za majimbo, ngazi za wilaya, ngazi za mikoa na kanda, waandike barua za kutoa taarifa kwa mapolisi, maafisa polisi wa maeneo yao, kuwapa taarifa kwamba tarehe 1 Septemba tutafanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo yatakayoelezwa kwenye taarifa hizo. Sheria ya jeshi la polisi na sheria ya vyama vya siasa inasema tuwaandikie maafisa polisi wa maeneo hayo, ma-OCD wa wilaya hizo, tuwape taarifa za mikutano na maandamano. Ndivyo ambavyo tunawaelekeza viongozi wetu nchi nzima, na ndivyo watakavyofanya.
Hatutavunja sheria ya Tanzania, tutalinda katiba yetu, tutalinda haki zetu za kikatiba. Wale wanaofikiria kwamba tunatenda makosa, hebu watuambie basi, ijulikane hivi wao wanafuata katiba ipi kama si katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulionayo sasa hivi? Watuambie kama sio sheria ya vyama vya siasa na sheria ya jeshi la polisi kuhusu mikutano na maandamano, wao wanafuata sheria zipi ambazo sio hizi? Watuambie katika hii marufuku ya siasa wao wanafuata utaratibu gani kama sio utaratibu wa kutangaza hali ya hatari kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya hali ya hatari. Hatutakubali nchi hii kugeuzwa kuwa ya kidikteta. Hatutanyamazishwa. Tunaweza tukauawa, tunaweza tukakamatwa tukafungwa, tunaweza tukawekwa mahabusu, tunaweza tukapigwa tukaumizwa. Fikra zetu hazitakufa, fikra zetu hazitawekwa mahabusu, fikra zetu hazitafungwa. Mapambano yanaendelea. Nawashukuruni sana.
Asante sana. Sasa naomba wenye maswali, naomba usimame tu hapo ulipo uulize chap chap.
Naitwa Elizabeth Zaya, natokea gazeti la
Niombe usogee huku mbele tafadhali, hatukusikii.
Kuna maiki ya pili.
Ngoja akuletee mic.
Naomba.
Mimi naitwa Elizabeth Zaya, ni mwandishi wa habari wa Nipashe.
Elizabeth.
Elizabeth Zaya kutoka Nipashe. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, umezungumzia suala la waziri wa mambo ya ndani kufika eneo la tukio muda mfupi baada ya kutokea kwa tukio lenyewe, na umezungumza kwa kuzunguka. Mimi nilitaka niombe kwamba yani baada ya kuzungumza hivyo, yani ulikuwa umemaanisha nini? Uende direct.
Asante. Swali lingine?
Naitwa Amora, naandika Tanzania Daima. Swali langu naelekeza kwa waziri aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani. Tukio la waziri wa mambo ya ndani Mwigulu kuonekana katika tukio akiwa amevaa nguo za jeshi la polisi, alikuwa sahihi?
Lingine?
Hapa.
Mimi naitwa David Gumbwa, natokea East Africa Television. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa chama, nitaka kufahamu tu kwamba tayari jeshi la polisi limetoa tamko la kuzuia mikutano ya ndani ya vyama vya siasa na lile tamko tayari
Halipo kisheria na halipo kikatiba.
Sasa Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, kama mwanasheria unamwambiaje huyu ambaye hakufuata taratibu za kisheria?
Naomba la nne alafu tutaanza kujibu kama lipo.
Niko. Naitwa Jamal Hashim, natokea Azam TV.
Jamal?
Jamal Hashim, natokea Azam TV. Nataka kufahamu pamekuwepo na huo mvutano. Leo nilisikia kauli yako na jana nilisikia kauli ya jeshi la polisi. Kwa hiyo pana mkinzano. Mtakuwa tayari kufanya mazungumzo na serikali iliyoko madarakani? Na jana tayari viongozi wa dini wamekutana na vyama vya siasa. Hatujui kwamba mlizungumza nini, na miongoni mwa watu walioshiriki ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini bado nataka kusema kwamba je, mtakuwa tayari kurudisha nafsi zenu chini na kufanya mazungumzo ili walau maisha yaweze kuendelea, hii mikutano isiweze kusikia tena?
Asante, naomba sasa meza kuu.
Asanteni, naomba nishukuru wote waliouliza maswali. Labda najua swali la kwanza na la pili kidogo yataendana na uzoefu wa kiuongozi na kiutawala ndani ya hii taasisi, na kuna maswali mengine yameenda moja kwa moja kwa mwanasheria, na lakini swali la Mheshimiwa Jamali Talijibu tu kwa kifupi kwamba hatujawahi kukataa kwenda kwenye mazungumzo yoyote, na mtu ambaye ni muungwana huwa anahakikisha kwamba anasimamia ukweli bila kutetereka na anatumia kila njia ambayo itamsaidia kufikia huo ukweli. Kwa kama mazungumzo yanaweza yakaenda kurudisha utawala wa sheria hapa nchini, tutayafanya usiku yoyote ambayo itafaa kwa mahitaji ya wakati na watu waliopo na eneo husika, kuhakikisha kwamba kuna utawala wa sheria ndani ya nchi yetu. Sasa naomba niagawe maswali matatu katika mwelekeo. Ningependa sana swali la mwisho lilitolewa ufafanuzi na mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa sana Profesa Mwesigwa Baregu, na nasema hivi kwa sababu maalum. Huyu ni mtaalamu wa sayansi ya siasa na atatuelezea ni kwa nini ni kosa kubwa kwa raia kwenye nchi kutii amri isiyo halali. Huyu atatupa ufafanuzi wa kisiasa. Mheshimiwa sana mwanasheria mbobezi msomi Lawrence Masha atatuelezea, amekaa sana pale mambo ya ndani, atatuelezea ni jinsi gani tunaweza tukawa tumekengeuka, na nadhani swala mwisho itamalizia. Kwa hiyo huu ndio utakuwa utaratibu wa kurespond kwenye haya maswali kwa sasa hivi. Naomba nianze na Mheshimiwa.